Tu au vipi unatazama kila siku ya Jumamosi muda fulani hivi wa saa 1 kamili za usiku mpaka saa 2 kamili, au sio bana? Lakini kujuze kabisa kwamba siku ya marudio waga ni Jumanne saa 6 mchana mpaka 7 kamili, vile vile siku ya Ijumaa, au sio bana, saa 5 asubuhi mpaka muda fulani hivi ya saa 6 mchana, au sio? Mimi ukiniita Sleazy Tumeka na kumetisha ile kinoma noma, lakini pia ukiniita Tando unyama ni mwingi sana. Kijiwe namba leo ipo mtaa wetu fulani hivi Mbagala Magenge huku, kuja story na mwandishi anaitwa MKADEBE, au sio? Ana goma lake linaitwa Kimeo. Sasa sijui hicho kimeo ni nini, vile ambavyo watoto ukatwa kipindi kwa watoto au ni namna gani, tutakuja kujua kana mimi kuanzia mpaka hapa tunapoanza mpaka vile ambavyo tunakwenda kumaliza, au vibane. Jua kabisa kwamba ni Kijiwe Namba ya TBC2 imefunguka temu hiyo hapo, tunamchape kabali tatu za uswazi alafu na ushubwada. Utakuja kujua leo huku bwana kwa ndugu zangu wana ushubwada wa aina gani, au vipi eh? Au si oh, inakuaje kama kawa au sile hii bwana hii jau, au si eh? Bana kaa na mimi wewe. Yes bana, kama ambavyo nimekujuza kwamba leo niko zangu Mbagala au vipi bana, kupiga story na mwanangu anaitwa MKADEBE. Unaweza ukajiuliza kwamba ni kwa nini MKADEBE? Unajua zile sasa mimi sijui ni kwa nini mpelekana MKADEBE, alafu kwa kuna Kadenja. Sasa Kadenja siku hizi naona kama haitembei mzee wangu. Inakuwaje?
Kama kawa mzuka mwingi.
Mzuka au vipi? Mimi nadhani kwamba kuna Watanzania wengi sana ambao wanasikia kazi zako, lakini pia kwenye kukuona pia inawezekana mkawa msionane sana na Watanzania walio wengi. Ukamtambulisha kwamba mimi bwana ndo MKADEBE.
Kabisa.
Sasa unamwambiaje yani kwamba wewe bwana mimi ndo MKADEBE, unamwambiaje sasa?
Mimi Mtanzania ambaye nijui cha kumwambia afuatilie kazi zangu, atanifahamu kwenye social media.
Mtanzania ambaye hakujui. Kujitambulisha. Mfano bwana mimi naitwa MKADEBE bwana, nipo hivi na hivi na hivi. Hiyo uwezi hiyo.
Yaani kumfuata mtu mwambie bwana mimi naitwa MKADEBE bwana sijui hivi na hivi.
Sasa ndo tupo hapa Mtanzania tutazama hapa.
Media inabidi safi, media unajua.
Ah. Kwa majina mimi naitwa MKADEBE Kadenja, nafanya muziki wa singeli ya kiwanda ya Future Music.
Eh. Future Music au vipi? Bana jamaa amezunguka sana kwenye kuelewa, lakini ameweza tu kuelewa au vipi bana? Anaitwa MKADEBE Kadenja. Mwanangu, unafanya kazi tunaona, lakini kuna namna fulani hivi wewe inawezekana kuna unaweza kuitolea na maelezo yake fulani vya kina. Kufanya kazi Future peke yake, kwa sababu naona migoma mingi ikitoka ni Future tu, kwa sababu ni lebo, au kuna namna gani nyingine ambayo huwezi kufanya kwenye nje ya studio nyingine?
Hamna, mimi nafanya kazi kokote na ngoma nyingi nimefanya sehemu tofauti tofauti. Kabla sijafanya Future nilikuwa nafanya Blati, Siso Record nimefanya, Vinanda nimefanya, Smart nimefanya, CSB nimefanya.
Kwa lakini pia nyinyi wasanii bwana mnaaminiaga kabisa kwamba kuna goma kali lazima nitolee kwa Pacheco ili au kwa Adasco, ndio mnaaminiaga sana wasanii wa Mbagala. Hivi hiyo picha mnaweza mkaiweka vipi?
Ngoma kali ni kokote inapatikana ndugu yangu. Ila tu kutokana na mazoea ambayo siku watu washazoea.
Au vipi?
Ukimsikia MKADEBE umemsikia Pacheco Midundo.
Au sio? Bana, hii hapa ni Kijiwe Namba au vipi bana, kupitia TBC2 au sio? Ni ya kijanja zaidi na tumefungua zetu pindi la Kijiwe Namba, na hii ndio time ya mchape, au sio? Wanangu, si mko tayari kwa ajili ya kuchapa maswali?
Tupo tayari.
Shishega?
Yeah,
Sishega?
Naenda kama teacher.
Kama teacher.
Yeah.
Teacher Konde, teacher nani wewe?
Teacher Zege.
Teacher Zege.
Yeah.
Zege kwanza subiri kwa ndugu yangu. Zege kwenye ufundi kujenga au zege kwenye
Zege kwenye maisha yani ninaongelea vitu vingi. Yeah.
Ukiwa na maana gani sasa hapo kwenye zege hapo?
Zege unapoongelea zege kama zege unaongelea mixer.
Mixer.
Yeah.
Mixer.
Yeah.
Poa mwanangu teacher Zege. Au vipi? Mimi najua unakuwa na maswali mengi sana kumuuliza mshikaji.
Sawa.
Sasa mimi nakupa nafasi ya kuuliza maswali haya mawili tu mwanangu.
Mawili tu. Nakubali.
Muulize Kadenja hapo.
Mkadenja. Mimi kama rafiki yako bwana napenda nikuulize swali moja hivi. Hivi nyimbo gani ambayo uliimba maisha ukaona hii nyimbo nimeimba maisha watu wengi wamekuongelea nda umegusa maisha yani. Nyimbo gani wewe kama wewe yani? Si unajua?
Hilo moja hilo vipi? Kuna siku na jingine?
Hilo la kwanza. La pili nitamuuliza hata nijibu kwanza.
Baridi. Baridi. Ndugu yangu.
Bwana, nikujibu swali lako kiusahihi.
Yeah.
Nyimbo ambayo nilizungumzia maisha mpaka watu wakaona mbona nyimbo umegusa hisia, ulitendwa au vipi?
Yeah.
Ni I love you.
I love you.
Yeah.
Hayo ndo maisha hayo, uongo. Kwa sababu mapenzi yapo kwenye maisha, au sio?
Maisha kwa upande wangu mimi kwenye mapenzi. Yeah, mapenzi, maisha hapo kwenye mapenzi, hapo kwenye maisha. Kuna mtu ambaye asijua mapenzi?
Mimi mbona sijui ndugu yangu, afu mimi nipo single.
Hamna, sio kweli. Unaniongopea. Sio kweli.
Mimi nipo single. Oh, dereva unaamini au uamini? Kwa nini uamini sasa?
Sio kweli, unaniongopea.
Au unajua mimi kama
Kama anavyosema maisha yapo, mapenzi hamna mtu asijua mapenzi.
Mapenzi yapo kwenye maisha.
Sasa hivi hata mtoto akizaliwa leo kaka Akipata vumbi tu kutembea.
Mapenzi za maisha, maisha ndio mapenzi ndio.
Au vipi? Baridi. Kwa nini ilikuwa I love you na kwa nini ukazungumzia mapenzi na sio maisha ya kawaida, labda ku inspire watu watafute pesa? Uambiwe wana jela huko sio poa, tuache kukaba uswahilini.
Kwa sababu nilijua nilifanya I love you kwa sababu ya mapenzi, najua itagusa watu wengi sana. Na ndio maana nikafanya hiyo I love you.
Kwa hiyo ukiwaambia watu bwana acheni kukaba uswahilini haiwagusi watu wengi, uongo?
So wote wanaokaba.
Si ndio? Lakini baadhi ya vijana namna gani?
Kuna wengine hawakabi. Mimi nataka niguse watu wote.
Watakugusa watu wote, uongo?
Watu wote niguse.
Sasa watu wote ukiwa na maana gani? Kwa hiyo mpaka watoto pia na wenyewe?
Watoto pia wana mapenzi. Wana mapenzi ya mama na mapenzi ya baba.
Au sio? Nakubali mwanangu. Idea ilitoka wapi I love you?
Idea bwana imetoka tu kutokana na maisha ya watu. Mimi naishi na watu wengi sana. Kwa hiyo naweza nikaimba kitu kisinitokee mimi. Labda kuna mtu kimemtokea, ila mimi kaja kukizungumzia kama kimenitokea mimi, mradi nifikishe tu ujumbe kwa watu.
Ndio mnavyojiteteaga hivyo.
Amini, amini.
Nitakutana tu na ndugu zako, nitauliza, nitaongea nao tu, watasema mnakawiaga nyinyi kutuongopea bwana.
Wewe uliza, uliza.
Mzee wangu Zege, umemsikia ndugu yetu eh?
Yeah. Nimemsikia wanijibu.
Sasa subiri kwanza.
Fresh tu kabisa.
Dereva nani hapo?
Hapa naenda kama Macho OG.
Macho OG.
Yeah.
Nakubali mwanangu Macho. Bwana, kwanza jambo la kwetu sio la kwetu.
Yeah. Ni jambo la kwetu familia mtaani.
Au sio?
Yeah.
Sasa mimi leo sipandi gari leo. Nataka nipeleke mpaka kwetu au vipi?
Au sio fresh tu.
Tukimaliza pindi tunaondoka hapa.
Jambo la mtaani halina njaa.
Imeisha hiyo mwanangu.
Yeah.
Chapa swali kwa mwanao mwanangu hapa.
Mkadenja. Ya, mimi nilikuwa naomba nikuulize swali au sio kama mwanangu au vipi? Kama msanii wetu mtaani hapa kitaa na unaita kitaa nadhani mwenyewe unaona. Sema mimi nilikuwa nataka niulize swali moja au si? Katika swali langu la nikuulize, nilikuwa nataka nikuulize vipi? Show au sio? Show kama show. Wewe show gani ambayo kubwa ushawahi kupiga ambayo mpaka ni watu wote wakasema da MKADEBE bwana huyu. Si unajua hapa mtaani watu wakashtuka kuna show kaenda MKADEBE mtaa mzima tumejua na tukafanya ile. Ila kuna show zingine sio kama apige show anapiga nataka ile show yake kubwa ambayo mwenyewe anaiaminia hata akisema ni leo akiweka aivunje rekodi na leo akiweka history kila mtu anaona yes.
Ambayo mwenyewe naiaminia ni kwamba nataka yaani kwamba haivunji rekodi sasa.
Kweli nataka niambie show ya wapi.
Nakubali mwanangu dereva. Tuambie bwana, show gani uliua kweli kweli ukasema da ili show ile likijirudia naliua tena alifanyia mauaji mengine.
Kwanza nikushukuru ndugu yangu kwa kuniuliza swali zuri kama hilo. Show mimi nimefanya nyingi sana. Nimepiga show za Wasafi, mtaani kumenoga, nimepiga show za EFM Mfunga Mtaa, nimepiga show Longoni, nimepiga show za Mkesha wa Mwenge. Ila show ambayo nilifanya kubwa kabisa mpaka DJ wangu mwenyewe nilopanda naye akasema kweli leo tumefanya show, tumepiga KO. Show nilofanya Longoni.
Au sio?
Longoni Beach, Kigamboni.
Lini hiyo?
Hiyo ilikuwa mwaka jana siku ya Idi.
Noma sana mzee.
Ilikuwa noma sana hiyo.
Watu kibao.
Kijiji kilienda baharini.
Ikarudi tena kwenye mchanga.
Kilirudisha tena kadi kwenye mchanga. Tibu wa vumbi sana.
Hatari na nusu.
Kwa wanaonifahamu labda kwenye akaunti zangu Instagram wakinifuatilia wanaona maajabu kwa sababu yote nimepost.
Kwa hiyo ndio ilikuwa noma sana mwaka jana Idi hapo.
Ilikuwa noma sana, ilikuwa mwaka jana Idi mfungo mosi.
Kitu kingine ambacho nakumbuka ulifanya noma sana ukiachana na swala la show sasa ukometisha hivyo. Kitu kipi ambacho wewe kusema mimi hapa nimefanya noma sana.
Kitu ambacho nilifanya noma sana labda siku za kushuti kweli nilijaza watu mtaani.
Watu wa kutosha sana.
Kipindi tunashuti kimeo tulijaza watu.
Ulishuti wapi ile kwanza kimake bonge moja la chupa unajua?
Kimeo ile pale tumeshuti hapa hapa mtaani Charambe Magengeni, hatujaenda mbali sana. Kuna mtaa mmoja upo kati pale Charambe Magengeni, ng'ambo kule unaitwa Mandua.
Ng'ambo.
Tumefanya kule, tumemaliza kule.
Afu wenyewe ndio Mbagala nyinyi mnashuti video kwenu tu yani.
Kwa sababu sisi ni msanii, mimi ni msanii huku mtaani.
Unaweza kapotea hapo.
Au mnakimbia bajeti?
Utakuwa utunzwa. Utakuwa utunzwa bwana.
Sikimbii bajeti. Ukiangalia tu ile video yenyewe unasema kwamba kuna bajeti kubwa ambayo imetumika, japokuwa tujaenda mbali, lakini kuna bajeti kubwa ambayo imetumika. Ila sisi tunapenda kubless mitaa yetu kwa sababu sisi watu wa mitaa ndo wanatufanyaje? Wanatutambulisha sehemu nyingine. Bodaboda kama hawapo hao wanapiga kazi zetu. Sisi kama huko Mbagala, media kubwa sana tunaitegemea sana bodaboda.
Bodaboda wao jombo likilia tu yani muda wote.
Yaani bodaboda ndio media kubwa sana wasanii wa huku sisi Mbagala. Ukitoa ngoma
Nakumbuka seneta wewe kupiga naye interview anakwambia wanaotamba hao wanashikilia shikilia tuzo na nini, lakini ukija ngoma zao ndani hazipo, kwa sababu mimi ngoma langu chao mpaka padri kanisani analijua. Sasa nikashindwa kuelewa pale, yani padri kanisani analijuaje chawa? Hebu ndugu yangu wewe hiyo unaiwekaje hiyo?
hiyo sijajua kwa upande wake. Mimi sina uhakika kama Padri kweli analijua chawa kanisani, ila kwa yeye kwa sababu labda aliwahi kuona.
Wewe
Ndio maana akasema labda ngoma yake hadi padri inajua, anaijua sijui uko kanisani. Kwa yeye kwa upande wake siwezi kuzungumzia zaidi.
Hivi mpaka sasa hivi mziki wa Singeli kwenye miaka miwili iliyopita unaweza kuwa na hit song ngapi? Yani mziki kwa ujumla, mziki wa Singeli ukiachana na wewe na wasanii wengine wote kwa ujumla, unaweza kuwa na hit song ngapi kwa zile hesabu haraka haraka?
Yaani ambazo nyimbo ziloenda Zipo nyingi sana.
Ziloenda yani. Nitajie tatu.
Kuna Ndo Mimi. Kuna Mr DJ. Kuna Chawa.
Miaka miwili iliyopita Mr DJ si ya mwaka huu.
Miaka miwili iliyopita nyuma.
Ndo Mimi, Chawa.
Hata hiyo Ndo Mimi basi sio miaka miwili, ni mwaka mmoja nyuma.
Mwaka mmoja nyuma sana tunahesabia mwaka uliokuja, uliokwisha ule na ule kule.
Uliokwisha na huko. Kuna Mr DJ, kuna nani leo? Mr DJ, sorry. Kuna Ndo Mimi.
Ndo Mimi, Mtanga MC.
Mtanga MC. Kuna Acha Nidange. Kuna Utaniua MKADEBE featuring Kidene. Sijui unanisoma hapo. Kuna Mamu Ulikuwa Mzuri, Donny Breezy featuring Kidene Fighter.
Kidene.
Ngoma hizo zilienda sana.
Noma kabisa. Mwanangu we, hapo mwanangu Lovai Lolubwasha kutoka wapi huko Los Angeles sijui wapi. Mwanangu hapo mge Mike Los Angeles hiyo hapo hiyo. Kutoka NBA huko.
Yeah.
Haya ndugu yangu kama nani hapo?
Mimi naenda kama Donny Breezy.
Donny Breezy au sio? Msanii mwenyewe au vipi?
Msanii wa Singeli.
Wa Singeli. Unajua wasanii kuna namna fulani vya kwenye masuala maswali huwa wanaoneana huruma sana. Hapo mwanangu huyu wapo wote lebo hapo. Mzee wangu.
Yeah.
Nichapie swali.
Mimi nataka nimuulize kama msanii mwenzangu MKADEBE, changamoto gani uliwahi kupitia kwenye mziki hadi leo ukikaa bado unaikumbuka? Changamoto haswa.
Subiri kwanza. Hivi hauna swali lingine tofauti na changamoto?
Nataka nimuulize hilo, najua mwenyewe nimuulize hivyo.
Au vipi? Baridi mwanangu, mge mic.
Hawezi kuisahau yani hadi leo alipitia kwenye mziki.
Au sio? Baridi atuambie bwana hapo. Kwa sababu ushauliza. Basi baridi atuambie.
Ndugu yangu Doni, changamoto ni nyingi sana kwenye mziki. Changamoto ambayo mimi nilipitia siwezi kuisahau. Kwanza nilikuwa changamoto za kwenye kurekodi. Na ndio maana nikapambania ile swala mpaka nikavuta nikawa na studio mwenyewe mtaani ambayo naweza nikafanya kazi ambayo inamiliki hapa Chiko Midundo. Chiko Midundo mimi ni mdogo wangu wa tumbo moja. Kwa hiyo nilikuwa na changamoto za kurekodi mziki. Mimi kabla sijafika huku Mbagala nilikuwa na Mkulanga.
Mkulanga ndio.
Kwa hiyo nilikuwa napata tabu kutoka Mkulanga kufuata studio Manzese Mburahati.
Manzese Mburahati hiyo.
Ukiachana na harakati za usafiri, changamoto za usafiri, kipato, Studio.
Ukifika studio pia.
Ukienda kule unakutana na mastara na rekodi, wala lazima usubirishwe chini.
Usubirie.
Sijui unanielewa. Kwa ile swali lilinitia ghadhabu mpaka nikapambania mwenyewe nikawa na utawala wangu. Na ndio maana ukitoka nyimbo Pacheco Midundo MKADEBE.
Utawala wako huo.
Unajua mimi ni danger.
Hatari.
Sijui unanielewa. Hizo ndio changamoto ambazo nilizopitia siwezi kuzisahau kwenye kurekodi audio.
Sasa hivi kila baadhi ya studio unakuta mmiliki wa studio anaweza kawa msanii au anaweza kawa producer. Ukiachana na wewe kumiliki tu studio na kuwa na producer wako, kuna faida gani nyingine unaipata kulingana na vile ambavyo unamiliki studio? Kuna faida gani nyingine unaipata?
Faida ni nyingi sana kwa sababu kuna wasanii wengine wanakuja kurekodi, wanapokuja kurekodi lazima watoe kipato ili mradi maisha mengine yaende.
Mwenyewe ameleta maokoto siku hizi.
Maokoto.
Baridi mwanangu Breezy, hebu chukua mic kwanza hiyo. Ile shetani ilikuwaje mkakaa na Dasco mkajikusanya kusanya watoto wa Mbagala mkawa wengi mkafanya lile jambo?
Ile pale sema ni idea tulikuja.
Uongo.
Blaza kama Blaza Dasco alitucheki. Tuje kufanya jambo kweli, tumekaa studio watu tumekutana, tutafuta idea kama vile imekutana na kweli imeenda mjini.
Mkaipeleka idea mjini alafu mwenyewe akaenda kumbless Dakota mtu hatari collab.
Imeenda kweli.
Kwa mnyime bless wenzenu kapewa collab. Hiyo mnachukuliaje nyinyi kama watoto wa J4D Sound sasa kule tuseme kwamba hiyo nyinyi mnaionaje hiyo?
Hamna, sasa hatuwezi kuongea kiubaya. Ye kuna kitu kimeonekana labda kwake, nafasi yake, hawezi kuingilia kwenye nafasi yake. Wakati wa Mungu ndo sahihi.
Wakati wako wewe bado.
Wakati wetu labda bado.
Labda au bado?
Labda sisi.
Labda au bado?
Basi turahisishe bado basi.
Kama nakata tamaa. Wakati bado uongo. Kwa nini unasema bado mzee wangu? Wakati tayari nafasi za Tanzania washaanza kuwasikia masikioni mwao, kuwatazama pia vile vile.
Kwa nafasi unaweza ukasikika, unaweza kila mtu akakujua, lakini mafanikio kwa huwezi kupata.
Wewe mafanikio gani ambayo mafanikio, subiri kwanza basi Breezy.
Tunasikika lakini bado hatujapata yale mafanikio.
Mafanikio gani ambayo wewe unayatamani kweli kweli kuyafikia kwenye muziki ambao wewe unaufanya?
Mafanikio si kama kujulikana kwanza, acha
Si kama, hebu subiri nige mic yangu nimge msanii mwenzio. Si kama, yaani maana yake unafananisha. Niambie wewe mafanikio gani unatamani kwenye muziki?
Mafanikio ambayo natamani mimi kwenye muziki, natamani kuwa kama Diamond.
Diamond Simba.
Apatikane Simba wa Singeli.
Diamond kapiga hatua kubwa sana katika muziki hapa Kitanzania, tuseme Afrika Mashariki. Kapiga hatua kubwa sana.
Kubwa sana.
Ukiachana na brand, Diamond ana hela. Na wote sisi tunaimba, wengine wanabeba zege, wengine wanafanyaje, tunatafuta nini?
Tunatafuta hela.
Tunatafuta hela.
Au vipi?
Ndio mafanikio ambayo tunahitaji sisi wasanii.
Mimi nakwenda kama Westizo au producer Westizo.
Westizo producer mwenyewe au vipi?
Yeah.
Baridi mwanangu. Hebu wewe si ndio msanii wetu?
Huyo ndo msanii wetu.
Kila siku tupo naye?
Kila siku tupo naye na kuma zake nazisikia kali.
Au sio? Hivi swali gani ambalo uliwahi kumuuliza akakujibu vizuri?
Sijawahi kumuuliza ila kanamuuliza leo, akinifahamu kutoka kwake.
Leo hiyo. Leo hiyo. Haya, baridi mwanangu. Mtie swali ndugu yako huyo.
Shida yangu kujua changamoto ambayo ya msanii kuwa na show nyingi kama 4 hivi kwa siku moja.
Hiyo inawezekana hiyo?
Kwa sababu kasikosei sikukuu ya Idi nilipata kapa ambazo za MKADEBE ambao wana show 4.
Yangu kumbe tajiri bwana ujue. Wewe tajiri ujue Stizo. Show nne siku moja.
Inawezekana
Kwa hiyo hapo nataka aeke sawa tu inawezekana vipi hiyo?
aye neke ili nijue siku hiyo kapiga piga vipi mpaka zikatimia zote 4 kwa siku moja.
Ndugu yangu wewe tajiri bwana, inabidi tuongee vizuri bwana. Yaani show 4 siku hii moja.
Siku moja show 4.
Inawezekana vipi?
Uwezekano upo kutokana na mazingira ambayo show zimeandaliwa.
Tuambie.
Kwa mfano labda unaweza ukasikia show zipo, kuna show moja ipo Kigamboni, labda Ulongoni, kuna show ipo Mikumi, Chamazi hapo. Kuna show labda ipo hapo Jirafu Temeke, sijui nipata hapo. Kuna show nyingine labda ipo huku Kiburugwaini. Zote zinaweza zikafanyika kwa wakati kwa sababu unapoenda kwenye show sio kwamba kwenye show pale unatumia labda siku nzima tu unaimaliza hapo. Show pale unapoenda kufanya labda kwa unaenda labda naenda Galimbo Mikumi, naweza nikaimba nyimbo 4 kwa muda.
Kwa hiyo ina maana kwa shughuli kwanza turahisishe. Kwa show 4 ulipiga kwa masaa mangapi? Hebu tunaweza tukapata kujua ulitumia muda gani?
Kwa show 4 mimi nimepiga kusema siku nzima nimepiga.
Siku nzima.
Siku nzima.
Kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi? Kuanzia saa 1 usiku maana yake.
Kuanzia saa 1 usiku.
Usiku mpaka kuchee.
Yeah. Mpaka kuchee.
Makuta ilikuwa mengi sana. Milioni ngapi ndugu yangu?
Hiyo siri ya management. Hiyo siri ya management.
Management vipi? Basi subiri ninongoneze mwanangu.
Hilo swali
Bwana, unajua kwenye masuala ya hela bwana, watu wanakuwa wakakasi sana kusemaga ukweli au vipi? Mimi nampa mwanangu kule, mge mwanangu pale, mge mwanangu teacher.
Nakubali.
Kwa teacher ulikuwa na maswali mawili au vipi?
Ndio.
Kuna mwingine anakuongezea huko. Teacher amalize kwanza, Nakubali mwanangu Stizo.
Yeah.
Chapia mwanangu hapo.
Mimi maswali yangu yalikuwa mawili, moja akaniuliza akanijibu vizuri, namuulizia na la pili.
Ndio.
MKADEBE kama MKADEBE, unaongelea vipi swala la familia? Vipi wewe una familia rafiki yangu? Kwa sababu ujue si wote tunaoishi hapa tuna familia. Na wengine tumeziacha far away na tunatamani tena kuziacha far away zaidi ya hapo. Vipi kama wewe, kwa sababu familia yako inakuzunguka vipi katika mziki wako? Yaani inakusupport vipi familia yako katika mziki? Natamani kujua labda kaka au nani upo naye karibu hivi. Wewe kama wewe unasemaje yani kuhusu hilo?
Umo nyumbani kwa shida sana nyumbani kuelewa masuala ya muziki kabisa.
Kwa ujumla mimi, kwa ujumla familia yangu mimi inatambua kitu gani nafanya. Pia ina mchango mkubwa sana kwenye hatua zangu za muziki ninazopitia. Upande labda mama, kaka, dada wanafahamu. Baba tayari ameshatangulia mbele zake. Najua kama angekuwepo naye angekuwepo kwenye upande gani.
Sawa, pole sana.
Lakini familia yangu
Sasa ilikuwa ya Dula yale Abdalla anakuambia bwana, mimi mzee alikuwa hataki kwani nilikuwa napiga bonge ya mishati hii huku. Yaani ikifika ile saa 7 bwana anaanza kuimba kaswida, bwana kadula kaswali. Sasa na wewe ingekuwa ndio hivyo hivyo ndugu yangu.
Hamna, familia imebless, ina bless vizuri tu.
Au vipi?
Sometimes moja hata kama napokuwa na labda mapungufu nataka nishuti, kuna kipato hakijatimia, wananiongezea, naweza kumaliza jambo langu.
Kuna vitu gani ambavyo unaviona vinatakiwa vifanyiwe marekebisho ama vitafutiwe ufumbuzi kwenye mziki wa Singeli?
Vitu ambavyo vinatakiwa virekebishwe au vifanyiwe ufumbuzi kwenye muziki wa Singeli, kwanza idea. Inabidi tutafute idea. Idea ambayo kubwa inaweza ikaishi. Isiwe idea ya kupita. Unaweza kikaja ka trend kitu leo, kama kwa mfano kimetrend yule dogo wa Ugwadu.
Ugwadu.
Basi sababu kimetrend Ugwadu, watu wote watakapita na Ugwadu.
Na Ugwadu.
Ugwadu una muda wake, unakuja una expire.
Hivi Msomali hajafanya Ugwadu Msomali?
Somali Ugwadu amefanya ndugu yangu.
Kwa hiyo ujumbe wake huo.
Au ujumbe kwa wasanii wote. So sijamgusa Msomali.
Sawa.
Ujumbe ni kwa wasanii wote. Sijui unanielewa?
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo tuangalie idea ambayo inayoishi.
Wasifuate trend.
Ehe, kwa sababu nazungumza hivyo, kuna ngoma ambazo ukishatoa idea kubwa imeenda, baadaye hata unapoipeleka kwenye tunzo inakupa uwepesi sana wewe kupokea tunzo, kwa sababu ukishaipeleka tuseme haya tupeleke kitu gani kilicho trend zamani sasa hivi kimekufa kisikiki.
Kupokea tuzo. Hakuna.
Uende ukipeleke pale watu washapita washakitia kapuni. Inabidi tupeleke kitu ambacho kinaishi kipo. Pia tuelimishe jamii tusipotoshe.
Au vipi?
Yeah.
Eh bana, hiyo hapo ilikuwa ni mchape, au sio bana? Mimi ndo naifunga hivyo kwamba haitakiwi kupotosha jamii, lakini itakiwa tuwaelimishe na kuwaburudisha. MKADEBE amezungumza hivyo, au vipi bana? Wenzetu break, tukija kurudi na kabali, au sio bana? Baada ya kabali ni tatu za uswazi, alafu inakuja ushubwada, au sio eh? Usitoke. Asante sana Mwenyezi Mungu kwa kutubariki na mvua. Tuna enjoy sana muziki wetu na maisha yetu. Yeah, baada ya kutoka break tumerudi na hii ni time ya kabali au vipi bana? Vile ambavyo unajua kwamba mimi napigaga sana roba lakini sio za mbao. Roba tu ni za maswali hapa wanangu, sio? Wanangu sizo. Au nataka uulize kidogo.
Yeah.
Unataka kutia kabali?
Bana. Pia habari kama kawaida.
Kabali kama kawaida.
Kama kawaida.
Baridi. Nikupe mic, atia kabali kwanza hapo.
Bwana. Asante, nashukuru. Sasa swali lingine ningependa nijue Bwana MKADEBE au msanii MKADEBE kapata ugumu gani au changamoto zipi kwenye kumvuta BALAAMC kwenye video yake ya Kimeo?
Kimeo.
Sababu naamini kafanya Balaa kafanya na wasanii wa Mbagala Mbagala, kafanya na wengine mpaka walikuwa brand moja tuseme au studio moja, lakini video hajafanyika.
Hajafanyika.
Yeah.
Kama utajihitaji kwenye chupa bwana tufanye chupa ili watu bwana.
Lakini yeye kamuita na chupa amefanya na chupa ni kali.
Au vipi?
Yeah.
Kufuata utaratibu. Mimi sikupitia ugumu, yani ugumu labda ugumu mwingi usema kumsogeza Balaa kuja kufanya bali labda kwanza kwenye audio au mpaka kuja kushuti video. Hatujatumia ugumu mwingi sana kwa sababu Balaa pia ni familia ya Future. Ukiachana na 26 Kipaji. Balaa kabla hajaenda Vinanda tulikuwa msanii ambaye tunafanya naye kazi Future, alikuwa na rekodi Future enzi hizo. Japokuwa nyimbo zake zilikuwa hazijaenda kwa enzi hizo, ila Balaa amekuja kutoka kwenye nini? Kwenye Vinanda Classic. Kwa sababu tunafahamiana kitambo. Na ndio maana tujatumia ugumu mwingi sana kufanyaje kumpata Balaa. Pia nikishirikiana na producer wangu Pacheco Midundo ndio tumefanikiwa kumpata kiwepesi zaidi BALAAMC kwenye audio mpaka kwenye video.
Vile ambavyo mlikuwa location na mnasema kwamba mmetumia pesa nyingi sana kutengeneza chupa au vipi eh? Ukiachana na masuala ya kuwa location, umeona tunajua changamoto za location. Wale watu kuwajaza tunajua changamoto yake. Au si bwana?
Naam.
Director ilikuwa inampa changamoto gani kuwa arrange wale watu mpaka kukamilisha kazi ndani ya muda?
Director akapata changamoto nyingi sana kwa sababu kipindi kunapokuwa mkusanyiko wa watu umekuwa mwingi, alafu kunakuwa kuna mtu ambaye hakuna wa kuwa control wale watu, lazima kuna changamoto. Kipindi labda unachotaka wewe wahamie huku akae huku, wao bado wapo pale pale. Kwa hiyo director alikuwa kasumbuka kwa hilo, kusema ukweli.
Amuwapagi vitu fulani hivi, maana nasikiaga nyinyi bwana kwa kwenu kwenye video zenu sometime moja lazima uchangamfu. Mnasema vibe.
Kwa anaitumia kidogo lazima apewe vibe. Ili mradi atoe uso aibu, si unajua?
Vibe uongo. Kwa hiyo ile pale inakuwa safi kabisa.
Kabisa.
Ukiachana na Kimeo, ngoma gani nyingine ambayo umefanya collab na msanii unasema kwamba hii ngoma kali sana?
Nikiachana na Kimeo na nyimbo inaitwa Utumbo.
Utumbo.
Ya, nimefanya na Dogo Elisha na tayari nishaiachia, ipo YouTube pale, ukiingia kwenye akaunti yangu ya YouTube MKADEBE Kadenja unakutana nayo pale. Na mtaani nafanya vizuri.
Kwa hiyo wenyewe tutegemee chupa.
Tegemee chupa soon linakuja.
Lini sasa?
Siku si nyingi chupa.
Siku si nyingi vipi bwana? Siku si zinahesabika, siku si nyingi ndo nini ndugu yangu?
Siku si nyingi chupa lipo njiani. Hapa ndo tupo kwenye bajeti ya kuandaa.
Au sio? Kwa hiyo bajeti inaweza kutumia hata mwezi mmoja hivi.
Hapa mwezi mmoja hawezi kufika. Hawezi kufika mwezi mmoja.
Kusema maokoto mengi sana. Mpaka unapiga show nne kwa siku moja, juma maokoto ni mengi, ndio maana unasema kwamba mwezi haufiki.
Mwezi hawezi kufika.
Ukiachana na Pacheco, producer gani ambaye uliwahi kufanya naye kazi ukasema kwamba ehe, haijalishi bado ipo kapuni au ilishatoka, ngoma gani unasema kwamba huyu pia huyu noma naye alifanya jambo noma sana ukiachana na Pacheco?
Nikiachana na Pacheco Midundo na producer ambaye anaitwa Mabilo.
Mabilo.
Najua kuna watu wanamfahamu na kuna wengine hawamfahamu. Hilo ni producer ni mzuri sana na akanifanyia kitu kizuri ambacho nitakuja kukiachia baada ya Utumbo au Kama kuna ngoma nyingine nitaachia baada hiyo nitakuja nitaiachia hiyo ngoma.
Na si yupo huko Mbagala huko?
Yeah, ipo Mbagala.
Yuko wapi?
Yeye yupo Magomeni.
Magomeni.
Yeah.
Naye anafanya fanya mshukue.
Na anafanya vizuri.
Anafanya fanya. Kitu gani ambacho ulikiona sasa wewe kwa Mabilo ukasema kwamba mimi nataka nifanye naye Mabilo?
Mabilo ana muziki wa peke yake. Kama ulivyoona Pacheco ana muziki wa peke yake, Mabilo naye ana muziki wa peke yake.
Wewe niambie, unasema kwamba unajua kila mtu ana muziki kama ulivyosema kwamba kitu ni kilichokuvutia zaidi bwana mimi Mabilo alinivutia 1 2 3, akigonga hivi akigonga hivi akigonga hivi, umeona kuna kitu unaweza kwa nimemisi kwa Pacheco, natamani yeye anipatie, nikimwambia anaweza akafanya haraka au kikapatikana kwa wepesi. Umeona? Au Pacheco kimwambia kwa Mabilo hicho kitu hana. Yaani kuna unajua mtu anapenda kufanya kazi na mtu. Umeona? Kuna kitu kimekuvutia kwake. Sisi tumefanya naye kwa sababu ni producer. Ndio tuambie sasa. Kila mtu ana tofauti, sababu tofauti tunaanzia tu Pacheco, Mabilo.
Mabilo. Mimi zimenivutia biti zake. Biti zake zimenivutia. Ana biti fulani hivi. Yaani tuseme kwenye Uswahili hazipo, kwenye Uzungu hazipo, zipo katikati.
Zipo katikati. Uongo. Msomali alikusema kwamba Ukumbagala ukichana na Chunchu, ukichana na Pacheco, Adasco anaua sana. Hivi kuna mwingine yupo anaweza kutokea akachukua nafasi zao hao watu?
Watu wapo wengi sana. Unajua sichokitambua watu. Mitaani kuna vipaji vingi sana. Ila kuna ambao tayari washatangulia kwamba jina lao lishaenda. Hapo anasikika Adasco, hapo anasikika Chunchu, hapo anasikika Pacheco. Ila mitaani kuna vipaji vingi sana vipo. Wewe mwenyewe nadhani wewe mwenyewe unaelewa.
Mbona kama ndugu yangu unataka kunishirikisha kwenye jambo lako?
La kushirikisha kwa sababu wewe unaamini kwamba mitaani kuna, ukiachana na mimi, ukiachana na Doni, ukiachana na Msomali, ukiachana na Elisha, mitaani hakuna wasanii wengine ambao wanafanya vizuri.
Nikuulize wewe.
Na mimi nimekuuliza wewe sasa.
Na mimi nakuuliza. Maana watu walitamba bwana mpenzi simu walitamba kweli kweli.
Mimi naamini wapo. Ila tu bado wakati wao hujafika au kuna sehemu bado hajafika.
Kimeo sini gani ilikupa ugumu sana kwenye kushoot? Kwenye Kimeo.
Kimeo sini ilonipa ugumu kwenye kushuti, sina kwenye gari pale. Ilinipa ugumu kidogo pale. Kwenye kushuti pale.
Ilikuwaje kuwaje? Tutamwambia sisi super editor tuwekea, tutaangalia bwana. Ilikuwaje kuwaje kwenye gari pale ndugu yangu? Ugumu ulipatikana vipi? Si kila siku mpo nao.
Sawa tupo nao. Lakini pale kidogo ilikupa.
Na nasikia na mashemeji wanne ndugu yangu.
Wewe umesikia wapi? Wewe umesikia wapi?
Blaze uongo ndugu yangu.
Sasa kunitia ubaya ndugu
Blaze
Kwa mtu mmoja.
yangu.
uongo.
Kwa mtu mmoja. Mashemeji wanne kwa mtu mmoja.
Si ndio ndo naambiwa?
Mashemeji.
Subiri kwanza, Blaze uongo.
Mashemeji ndio nao.
Hiyo sina uhakika nayo.
Jibu lako oh, Westizo. Uongo ndugu yangu.
Inawezekana. Inawezekana.
Inawezekana eh? Afu ni kweli.
Inawezekana.
Afu ni kweli.
Itakuwa ni kweli.
Itakuwa ni kweli anawafahamu?
Inahusu lakini.
Mashemeji
Inahusu.
Anawafahamu.
Mimi inahusu.
Nini inahusu eh?
Yeah.
Ndugu yangu hebu chukua mic tuongee vizuri. Inawezekana wewe unaweza kufanya hivyo.
Kama Mungu anajalia anapata maisha. Asijui yeye labda shemeji yake ulisema na shemeji wanne kwa wangapi yani kwa mtu gani?
Si yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe ndo ana mashemeji ana wanne.
Yeye mwenyewe. Ana wanne.
Siamini mimi bwana namjua mmoja tu.
Mmoja tu.
Mimi siamini labda namsingizia singizia.
Huyo mmoja anaishi wapi? Maana mimi nasikia hivi hivi hivi.
Kuishi tena anajua yeye. Kuishi anajua yeye. Si unajua tena wasanii. Hawa wasanii bwana, wasanii unajua wanakutana na wanawake wengi. Unajua labda kuongea hivi na hivi, lakini lazima utafute mtu ambaye unampenda. Na mimi siwezi kusema mtu
Au sio?
usiseme kusiwe.
anampenda yupi, lakini mwenyewe anajua anampenda yupi. Yeah.
Sasa tumekubaliana lakini Huwezi kusema anayempenda, lakini yupo anayempenda.
Tumekubaliana Yeah. Huwezi kupenda wote wanne kwa sababu maisha yenyewe yanajulikana na maisha yana kipato gani. Lazima utafute kipato na unaishi kweli na wanne, mtu unamtafutia hapa na kaa hapa na kaa hapa. Unajua. Watu wanne wengi sana.
Au vipi? Mge mic yake mwanangu.
Wengi sana. Wengi sana.
Hivi kuna ngoma ambayo msanii yote leo kuandika akasema jamaa hapa kapita vizuri sana hapa. Kwenye mistari noma sana hapa.
Ngoma zipo nyingi.
Mfano
Mfano kama Stress ya Balaa MC. Yule jamaa kwa kweli aliandika.
Alafu mbona kama nasikia kama Mtanga ile mwanzoni ndio Mtanga aliandika sijui inakuja sijui nini, akashindwa kutembea nayo, akampa akamtobolesha mwenzie. Mimi sina, ndo nakuuliza wewe sasa hapa.
Mimi sina uhakika na hilo swala. Sina uhakika na hilo swala.
Hauna uhakika?
Sina uhakika.
Alafu tunasikia ile ndiko hapa hapa Future nakumbuka. Na nilivyoambiwa.
Mimi kwa kweli sina uhakika.
Au tumpigie simu manager Momo. Tumuulize.
Kama utakuwa na uwezekano mpigie tumuulize ili mradi mpigie meneja Momo, jamii ipate ukweli, ijue kweli Hii ngoma kweli aliandika Mtanga au vipi?
Tumpigie bwana atuletee usela. Jamii ipate ukweli au sio?
Ila mimi sina uhakika kwa hilo.
Msanii gani Future anaandika sana?
Msanii Future anaandika sana. Mimi mwenyewe naandika sana.
Sio tofauti na wewe.
Au kinachana na mimi.
Mohamed Adamu.
Mohamed Adamu.
Mohamed Brand. Anaandika sana.
Haya bwana. Unasikia kuna jubwasha lipo, kuna tunda, sijui litatoka lini. Atatuambia producer nafikiri wiki ijayo eh.
Na maana atakwambia.
Eh? Kwa nini usiseme? Wewe si ndo manager, wewe si ndo manager wa studio.
Mimi kama mimi. Sawa, mimi meneja wa studio. Kuna meneja wa studio, kuna meneja wa msanii.
Manager wa msanii.
Yeah.
Manager wa msanii nani huyo?
Yupo anafahamika.
Nani?
Producer pia anaweza akakuelezea hilo swala. Mimi naweza nikachanganya habari.
Ewa.
Unajua wasanii siku hizi nao ushakupo sungula.
Au sio?
Unaweza ukang'ata huku ukang'ata huku. Naweza nikamtaja huyu kumbe sio, watu washamaliza.
Mbwai. Hatari. Eh bana, sisi tunataka tuimbe kidogo mwanangu. Au sio?
Yeah.
Tuimbe tufunge kabali, tufunge tatu za uswazi au vipi eh?
Yeah.
Tukimbie hivyo. Twenzetu.
Mi bado nipo na kesha mpaka asubuhi. Mi silali na kesha mpaka asubuhi. O jamani, gharama talipa nani? Gharama talipa nani?
Gharama atalipa DJ.
Gharama talipa nani? Gharama talipa nani?
Gharama atalipa DJ, kaleta muziki umezima.
Subiri kwanza kwanza kwanza, ngoja kwanza.
Ngoja kwanza.
Subiri kwanza kwanza kwanza, ngoja kwanza.
Ngoja kwanza.
Matusi kwa mama mwali kaleta mziki kimeu.
Ai.
Lawama ziende kwa ma DJ wameleta mziki kimeu. Matusi apewe mama shughuli kaleta mziki kimeu.
Na kwa nini sasa? Na kwa nini sasa? Na kwa nini ilipatikana huo uandishi hapo? Unaona kabisa kwamba unasema kwamba turekebishe, tusahihishe, tufundishe jamii. Sasa hapo inakuwaje nawaambia wanaoruka sasa? Waombe mama nani? Wamlaumu.
Kwa sababu mziki ushakuwa kimeo, washakatwa kwenye vibe.
Ndio watukane.
Mimi kabla sijakuwa msanii kuimba, nilikuwa napendelea sana kwenda kwenye vigodoro. Kwa nilikuwa naboeka sana. Nikienda sehemu, nimeacha usingizi wangu kulala, nimeacha kitanda kizuri kulala. Nimeenda kwenye kigodoro, naenda kule nakutana na muziki wenyewe, mara umewaka, mara umezima. Kwa hiyo unakuwa unaboeka sana. Ndio maana ikatokea idea kama hiyo ya kimeo.
Au vipi? Eh bana, hiyo hapo ilikuwa ni kabali vile ambavyo yeye MKADEBE amepita hapo, au sio bana? Kwenye kimeo iko na BALAAMC kama ambavyo umemsikia mwenyewe akizungumza, au vipi bana? Tufunge kabali twenzetu tatu za uswazi, au sio? Kana sisi kuanzia pale ambapo wewe ulipoanza kututazama mpaka tunapofikia hatua ya kufunga ile jambo, au vipi eh? Twenzetu.
Hello, mambo vipi? Naitwa Habiba Juma kutoka Mbagala, namba nyimbo ya MKADEBE utaniwaua.
Future. Future.
Achimwali Paule hafaita kidene hapa. Unajua mimi ni danger eh? Ai! Pacheco Mirundo, unavyonuna kipenzi unaniachia hoi, basi cheka kidogo nijisikie raha. Unavozila mabebi unaniachia hoi, basi cheka kidogo nijisikie raha. We kumbe kitu so kitu unanuna, we kosa kidogo na uchuna, we kumbe kitu so kitu unanuna, we kosa kidogo na uchuna. Nikifumba macho na kuona wewe, nikitembea kivuli na kuhisi wewe, ukiniona nakonda chanzo ni wewe, nitashindwa kusema sababu wewe. Oh baby utaniua, mwenzako utaniua, oh mama utaniua, mwenzako utaniua, oh baby utaniua, mwenzako utaniua.
Leo nataka nikufunze mapenzi, minajua wewe ndo wangu razizi, sije kunisigua mapenzi ya Kihindi shalukani, nikupeleke kwa mama we nyumbani, upeperushe na penzi juu angani, nikupeleke Mtwara we nyumbani, mama we, mapenzi ya Kihindi shalukani, nikupeleke kwa mama we nyumbani, tupeperushe na penzi juu angani, nikupeleke Mtwara we nyumbani, mama we.
Tujenge story ya mapenzi mimi nawe, ije kupendwa kishenzi na wengine. Alianzisha babu kipindi kile, alimpenda bibi enzi zile,
Kwa sina usiwaze yale mambo ya dela, mie na jina.
Oh baby utaniua mwenzako utaniua, oh mama utaniua mwenzako utaniua, oh baby utaniua mwenzako utaniua.
Jamani, mikono juu, mikono juu, kama umesalenda rudi kinyume nyume, kama hutaki kwenda. Mikono juu, mikono juu, kama umesalenda rudi kinyume nyume, kama hutaki kwenda, kama hutaki kwenda, kama hutaki cheza. Ah, mwanangu dereva wa mkoa awaji naye amsalimie sana mwanangu Banda. Ah, nikiwa sambamba na mwanangu Pacheco Midundo, eh? Wameelewa?
Jamani, kama utani kumbe unakwenda chini, kama utani zungusha miuno feni, peleka shingo kushoto kushoto kushoto, rudisha shingo kulia kulia kulia, peleka kiuno kwa mbele, we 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 kwa mbele, rudisha kiuno kwa nyuma kwa nyuma, we kwa nyuma, we kwa nyuma, we kwa nyuma, kwa nyuma, we kwa nyuma, we kwa nyuma. Noma hiyo. Ah. Ayopi. Nisalimie sana meneja Buba Sela.
Kwa majina naitwa Mama Beatrice na kama Puto, wilaya ya Temeke. Napenda nyimbo ya Singeli ya Mzee wa Bwax.
Okay. Amini kwamba Mzee wa Bwax hapa, mtoto wa nje ya ndoa, ugoko wa mende, biskuti ya chuma, kata tuone chuma kwa chuma cheche. We DJ Manyau,
MRT Sound.
We Malota usione sikupigi sije kasalio, mwanangu usione na kuzalau sije kasalio, mbebi wangu usione sikupigi sije kasalio, mchafu yangu usione na kuzalau sije kasalio. We machizi boti kisimchangu laini moja neke tigo neke voda. We masela kisimchangu laini moja neke tigo neke voda. Ah, wenyewe si mnaona hali ni ngumu, si mnaona? Oh, wanangu si mnaona maisha magumu, si mnaona? Jamani, usione sikupigi sije kasalio, chafu yangu usione na kuzalau sije kasalio, mbebi wangu usione sikupigi sije kasalio, masharafu usione na kuzalau sije kasalio. Maana sitaki kuoa mke wa pili mama, naogopa mkorogo bei ya gari bwana. Mzee wa Bwax, sitaki kuoa mke wa pili mama, naogopa mkorogo bei ya gari sana. Siona amekuja geto, jua nataka dela, siona na kuchekea, jua nataka bia. Siona amekuja geto, jua nataka dela, siona na kuchekea, jua nataka bia. Oho, amini kwamba Mzee wa Bwax hapa, mtoto wa nje ya ndoa, ugoko wa mende, biskuti ya chuma, kata tuone chuma kwa chuma cheche, weka tunajimwaga mwaga mama, tunajimwaga wanangu, tunajimwaga mwaga, tunajimwaga we masela, tunajimwaga mwaga, tunajimwaga we masela na mshangazi, bad face na mshangazi, wauni na mshangazi, sinagogi na mshangazi, Jaki umeme na mshangazi, washa washa na mshangazi, we masela na mshangazi, wauni mambo asiwazi, umo umo na mshangazi, Msuva na mwagalasi, we masela na mshangazi, Juma Maasi na mshangazi, Saidi Kesi na mshangazi, Sondo na mshangazi, we wanangu na mshangazi, madolari na mwagalasi, mama orararire rara orara we shabalala. Anawaamini wanajeshi wangu, watoto wa Brazili, anisalimieni watoto wa Ubaya 50, watoto wa Morogoro, we Juma Kamage.
Naitwa Bashiru Ali Ngogota, ni mjumbe wa makazi haya. Naomba nyimbo ya MKADEBE Mkorogo.
Future, future, future. Jamani, mkorogo umeshuka bei, mwacheni ajichubue. Pacheco Midundo. Ah, nampenda Hidaya. Nampenda Hidaya. Ah, nampenda Hidaya. Oh, nampenda Hidaya. Ah, nampenda Hidaya. Ah, nampenda Hidaya. Napenda kina moyo huyo akiinuka huyo anabongela titi, napenda nkilishika. Napenda kina moyo huyo akiinuka huyo anabongela chula, napenda kitingisha. Napenda kina moyo huyo akiinuka huyo anabongela titi, napenda nkilishika. Napenda kina moyo huyo akiinuka huyo anabongela chula, napenda kitingisha. Kavipi chuchuchu chuchuma ichuchuma chuchuchu chuchuma ichuchuma chuchuchu chuchuma ichuchuma chuchuchu chuchuma ichuchuma. Wacha waseme maneno maneno. O jamani, mkorogo umeshuka bei, mwacheni ajichubue. Ona tena siku hizi msingi mkorogo, mke wangu jichubue. O jamani, mkorogo umeshuka bei, mwacheni ajichubue. Ona mama, siku hizi msingi mkorogo, mke wangu jichubue. Napenda ujichubue chubu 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 ichubu we dada ujichubue chubu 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 ichubu mke wangu ujichubue chubu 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 ichubu daya ujichubue chubu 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 ichubu napenda ujichubue chubu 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 ichubu mke wangu ujichubue chubu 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 ichubu chubu noma yo. Ah! Na kama una bodi nioneshe unavotingisha, na hilo chula siogope unanesanesa. Na kama una bodi nioneshe ukilitingisha, na hilo chula usibane unanesanesa. Anaitwa Jini Subiani amenipata mimi, anaitwa Jini Cheketu amenipata mimi, anaitwa Jini Subiani amenipata mimi, anaitwa Jini Cheketu amenipata. Kuoneshe cheketue cheketu cheketu ni cheketue cheketu cheketu ni cheketue cheketu cheketu ni cheketue cheketu cheketu. Hatari oh na na na. Ah, unajua mimi ni danger eh? Anakubali sana meneja Mubazela Wera Msonga Tuma.
Baada ya kuitazama Tatu za Uswazi ikiachiliwa Kijiti na Kabali pamoja na Mchape, au sio bana? Hii hapa ni time ya ushubwada, tukiwa tunatamatisha tamatisha, wenyewe wenye lugha zao za mpira wanasemaga hivyo. Tunatamatisha matangazo haya sasa, inakuwa poa. Mwanangu, tumeongea sana.
Naam shehe.
Najua tukikupa mic uendelee kuimba utaimba sana. Wanao hapo wataongea sana, au vipi eh?
Kabisa, kabisa.
Tukikimbizana na muda, muda unatukimbia, au sio? Sasa tupo kwenye ushubwada, mimi nataka nimpe mwanangu Stizo hapa, Mr Producer, aniambie yeye wana ushubwada huo uko vipi hapo ndugu yangu?
Bwana ushubwada kwa mfano tukiwa skani hivi na wadau, labda mfano na msanii kama Don Breezy, wengi wengi, unaona bwana. Inapita hapa piskali hivi, unaona bwana, yeye mchumba kapita pale. Sasa jinsi gani mtafutuana ili madi yenyewe asisikie, sababu kuna tukio kapita, afu Doni kaenda chini cheza simu yake ili na ile pisi sisikie wasielewa nini. Kama kwa mfano mfupi dada zetu wengine wapo wanavaa madela ndani, yani tubeless ya wana, kimpira mpira tubeless ya wana. Sasa unaweza wakasema wa mpira nje upo nje bwana, unajua. Mwenzako akistuka atakiangalia kweli bwana. Ah, kweli bwana, sema nini? Naona mbuga imejaa nyama inavutia watalii.
Ila dada anapita bali yana tunajua.
Nakubali sana mwanangu Sizo.
Yeah.
Tubeless mboga imejaa nyama. Wewe ishi nalo hilo hapo kwa sababu wanaitwa umetubless, ila chunga sana hapo unapokuwa unazungumza kauli zako usiziweke wazi, maana kodi ni muhimu sana. Ili kwa nikijua namba TBC2. Nigeni alikae na mwanangu hapa atuambie anapatikana wapi Instagram na anawaambia nini mashabiki zake na anawaahidi nini, au kuna lolote la kuambia ndugu zako wanaokutazama.
Instagram napatikana Mkadebe Kadenja. Channel YouTube napatikana Mkadebe Kadenja, TikTok Mkadebe, Facebook Mkadebe Kadenja.
La kuambia mashabiki zako.
Kuambia shabiki zangu mimi naomba support muziki wa Singeli, wa support muziki wangu, wa support muziki wa Pachiko Midundo, wa support muziki wa Future Music.
Au vipi?
Wafuatilie akaunti zangu Instagram, YouTube, TikTok, Facebook, waende wakalike, wakacomment, wa subscribe channel yangu YouTube, wanifollow, watakuwa wametisha sana.
Tuzo kuzitaka wewe au vipi?
Tuzo bado zitafika tu.
Tuzo kuzitaka.
Kwa sasa sijazitaka tuzo.
Ah, kumbe kwa sasa hujazitaka.
Kwa sasa bado sijazitaka.
Kwa kumbe zikamia au sio?
Nazikamia. Na nitazipata.
Au sio?
Yeah.
Bana poa. Tufuate pale Instagram kama TBC2 online, lakini pia unaweza kaandika ujumbe wako mfupi kwa kuanza na hashtag kijiwe namba, alafu pia ukaweka ujumbe wako mfupi wa maneno ama comment. Wazungu waliosoma wanasemaga hivyo. Sisi Waswahili tunasema maoni ama ujumbe. Itakuwa poa sana. Lakini pia ukiingia kwenye page yangu ya Instagram kama _to_make_Tando, ukiandika Tando na kwa unyama ni mwingi sana. Au vibana. Lakini wewe ambaye utakuwa umemisi hapa, basi una nafasi nyingine tena kutazama Jumamosi nyingine tena. Lakini pia siku ya Jumanne ni marudio saa 6 mchana Ijumaa, au vipi eh? Sasa pia nafasi nyingine unayo kuchagua tatu za Uswazi. Ingia kwenye page ya TBC2 online, andika hashtag kijiwe namba, tatu za Uswazi, jina la msanii na ngoma yake. Itakuwa unyama ni mwingi sana, au sio? Sio nataka turuke tena wa mwisho. Turushe kidogo, goma lolote lile turuke. Turuke hapa na wanangu. Tufike kwenye jombo turuke. Tushama turuke.
Ya nini ujipe mastresi, bora ukakogebia kuliko navosinzia. Mwenzako mapenzi nshabushiti, staki tena mastresi na mwagili ya moyo kwa bia. Nishauza kibanda cha ulisi, hapa nakuja kutumia. Imeza mbona nyepesi, waita zishushe bia, ongeza pombe na wale, gharama ntagaramia, we mwenyewe kalia kiti, na kama unafagilia.
Yes, wewe ambaye ulikuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho saa 1 kamili za usiku mpaka 2 kamili au vibana. Kwa wewe ambaye utakuwa umesahau, utakuwa umepoteza kinoma noma. Hii ni siku ya Jumamosi bana, au sio eh? Unakaa na mimi kwenye kijiwe chako ambapo ukifanya sebule yako ama popote ambapo ulipo wewe, unakaa na mimi una enjoy muziki mzuri kutoka Uswahilini, kutoka Uswazi. Nilikuwa zangu Mbagala Magenge na mwanangu Mkadebe amefanya kitu chake inaitwa Kimeo, akiwa na mshikaji anaitwa Balaa MC. Bonge moja la dubwasha hilo hapo. Mimi nakubless ukalitazame, lakini pia unaweza kuandika ujumbe wako mfupi wa maneno ama comment tunasema kwa Kiingereza pale Instagram kama TBC2 online, lakini pia kwenye page yangu ambayo ni _to_make_Tando, lakini ukiandika Tando tu easy na haraka inakuja ile kinoma noma, usio bana. Nikujuze tu, ukimiss time hii hapa au mwanao alichelewa kutazama time hii hapa ama shostito wako alichelewa kutazama time hii hapa, mwambie siku ya Jumanne au vibane saa 6 mchana, lakini pia Ijumaa saa 5 kamili asubuhi naungana na mimi ndani ya Kijiwe Namba kupitia TBC2 ya kijanja zaidi, au vipi bwana? Enjoy Kimeo la kwake Mkadebe akiwa na Balaa MC. Kaa ume.
Mi bado nipo na kesha mpaka asubuhi. Mi silali na kesha mpaka asubuhi. Mlisema mziki kimeo, sambo mnacheza, mlisema mziki kimeo. Mlisema mziki kimeo, sambo mnacheza, mlisema mziki kimeo.
O jamani, gharama talipa nani? Gharama talipa nani?
Gharama talipa DJ kaleta mziki umezima.
Gharama talipa nani? Gharama talipa nani?
Gharama talipa DJ kaleta mziki umezima.
Pacheco Midundo.
Subiri kwanza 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 ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Subiri kwanza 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 ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Subiri kwanza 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 ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Matusi kwa mama mwali kaleta mziki kimeo. Lawama ziende kwa ma DJ wameleta mziki kimeo. Matusi apewe mama shughuli kaleta mziki kimeo. Lawama kwa ma DJ wameleta mziki kimeo.
Kelele za mashabiki hapa sasa ishakuwa mziki mara uwake mara uzime, jenereta mara liwake mara lizime, Mama shughuli ana kesi asomewe na masela, DJ ana kesi arudishe hela.
yani kero, yani kero, yani kero tu.
Ukilala ndani kuna joto, ukienda nje kuna mbu, nikae ndani niende nje, Jamani, gharama talipa nani?
yani kero tu.
Gharama talipa nani?
Gharama talipa DJ kaleta mziki umezima.
Gharama talipa nani? Gharama talipa nani?
Gharama talipa DJ kaleta mziki umezima.
Acha baria. Kwani vipi si ulisema dundo dundo sio nyenze, haingini sound hata Facebook wa charambe, chajabu dundo ja spika nyingi mziki nyenze, ila una bezi kubwa ukipigwa lazima ucheze. Mama aliyesema mziki mbovu ndo amekata waya, kaanzisha ugomvi, nyimbo irudiwe nyingine zote mbaya.
Mi bado nipo na kesha mpaka asubuhi, mi silali na kesha mpaka asubuhi.
Mi bado nipo na kesha mpaka asubuhi, mi silali na kesha mpaka asubuhi. Jamani, kwa nini mziki umezimwa umekanyagwa waya? DJ piga singeli usipige kwaya. Mia ushoka leta DJ baada mziki kuzimwa, kapiga singeli kwenye show ya watu wazima. Wetu umemuuzi kakasirika Mama Amina, wauni wamefanya fujo mpaka mziki umezimwa.
Mlisema mziki kimeo, sambona mnacheza? Mlisema mziki kimeo.
Mlisema mziki kimeo, sambona mnacheza? Mlisema mziki kimeo. Acha baria. Abara MC 26 kipaje. Nikiwa Future Music, Future Brand. Nikiwa na producer Pacheco Midundo. Haya hapa nyingine tena nikiwa na
Unajua mimi ni danger, eh? Anakubali sana watoto wa stili chata mtani Momboy. Meneja Muba, meneja Momo. Wete Liblisi babake na Chiblani. Anisalimie sana bosi HK. Akinyambe.
Timu ile ile 26 kipaje. Anakubali sana meneja Smolda. Aimedie. Anakubali sana wazee wa Vinanda Classic. Show kali wewe.
Future, future,